Ni ziara ya mawaziri wa kisekta 8 kutokea katika wizara mbalimbali ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hii, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula. Wamefika mkoani hapa kwa ajili ya kujadili na kuangazia juu ya migogoro mbalimbali ya ardhi ambayo imeripotiwa katika mkoa huu wa Mtwara. Na hapa Mheshimiwa Angeline Mabula anaeleza lengo la ziara hiyo.
Swala tunalolifanya sisi kama mawaziri wa kisekta ni kuhakikisha kwamba migogoro hii sasa, baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia kutuma mawaziri wakaitatue, basi inasimamiwa na kufanyiwa kazi kwa mara moja. Tunahitaji migogoro hii iwe imekwisha mapema na kupatiwa ufumbuzi. Wale watakaostahili kulipwa fidia watalipwa, wale ambao walishalipwa fidia lakini hawakuondoka kwenye maeneo hawatalipwa fidia. Kwa hapa mkoa wa Mtwara, kati ya vile vijiji 55 ambavyo vilikuwa bado vinafanyiwa kazi, wao wana vijiji 12 na viko katika makundi matatu ambayo nimeyataja. Katika vile vijiji 8 ambao tumesema sasa vitatakiwa viondoke, na kwa sababu tayari utaratibu ulishafanyika, mkoa utasimamia. Kuna wale wengine ambao wamemegewa maeneo kutoka kwenye ile hifadhi ya Ndechele, majina magumu kidogo ya huku, walishamegewa maeneo, na mengine pia Waziri wa Maliasili na Utalii amezungumzia habari ya hekari 2300 ambao wanakwenda kumegewa tena.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana anaelezea malengo ya ziara hii katika mkoa wa Mtwara, huku akitaja mikakati ya wizara hiyo katika kutatua migogoro ya ardhi ambayo inagusa katika maeneo ya hifadhi.
Na katika kikao cha leo cha mawaziri 8 tumekubaliana kwamba tutamega eneo letu la TFS kutoa fursa kwa vitongoji ambavyo vimeingia ndani ya hifadhi wahame wapewe eneo lingine. Lakini vile vile baadhi ya vitongoji vitahama kwenda katika kijiji mama ambacho kipo nje ya hifadhi ili watu wapate haki ya kuishi vizuri. Kuna masuala ya elimu, masuala ya afya, haya yote yatazingatiwa. Nitumie nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania wenzangu. Ndugu zangu, hizi hifadhi ni kwa ajili ya faida ya sisi sote. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, wakati umefika sasa tutunze maeneo yetu. Kwa hiyo vijiji vyote, ndugu zangu, Tanzania nzima ambavyo vimeingia katika hifadhi, tafadhalini wasilianeni na uongozi wa wilaya katika maeneo husika, mpate tafsiri. Isije ikawa kijiji kimeingia katika hifadhi, kesho na kesho kutwa tunakwambia bwana, uko kwenye eneo la hifadhi, unatakiwa kuhama, ukabaki unashangaa.
Na wabunge wa majimbo mbalimbali kutoka hapa mkoani Mtwara hawakusita kutoa maoni yao katika kikao hichi.
Naomba kushauri kamati yako, mwenyekiti, busara itumike kwenye hizo heka. Kama ziko heka 2000 na kitu, kateni hata heka 1000 au heka 800, muwape wananchi wale ambao sasa hivi wananyanyasika waweze kulima na familia zao. Hali ya mjini hapa, tulikuwa tunazungumza jana na mkuu wa mkoa, hali hapa mjini ni mbaya. Hapa pana shida ya njaa na mashamba yote waliokuwa wanalima. Leo ukienda ufukoni utasikia bwana jela anawafukuza watu. Ukienda ufukoni huko utasikia kuna watu wale wanajeshi na wao wanafukuza watu. Lakini tuangalie hizi taasisi zilikuja lini?
Serikali ifanye udhamini wa maendeleo yaliyofanyika katika vitongoji hivyo na kulipa fidia kwa wananchi wao. Mimi nakubaliana kabisa. Kama tunakubaliana tuondoke, tukafanye tathmini. Kila mtu alipwe kulingana na kile alichowekeza katika eneo lake. Lakini pili, tatu, kuna hizi taasisi ambazo bado mimi napata wasiwasi, tunazihamisha vipi?